Hello, habari zenu. Leo mko na Mr. Jastus Lucas Silvester. Leo nitakuja kuzungumzia swala zima au leo nategemea kuzungumzia au kuelezea kuhusiana na swala zima la ugonjwa wa kisukari. Leo nitadili na ugonjwa wa kisukari. Nitaelezea ugonjwa wa kisukari ni nini, maana yake. Nitaelezea aina za ugonjwa wa kisukari, na hizo aina zinasababishwa na nini, na pia nitakuja kuelezea dalili zake za huo ugonjwa. Hizo zote ni hints ambazo nitakuja kuzi describe. Kwa kuanza kuelezea tunasema kisukari ni nini? Kisukari ni ugonjwa ambao unasababishwa kwa kuongezeka kwa sukari katika damu, kwa sababu katika damu katika mwili wa binadamu au mwili wowote unahitaji sukari, lakini katika sukari hiyo inatakiwa iwe katika kiwango fulani ambacho ni cha kawaida. Sasa ikizidi pale kwenye hicho kiwango, tunasema hiyo ni tatizo la kisukari. Sasa katika hilo ongezeko la kisukari tunasema kuna aina tofauti tofauti za kisukari. Kuna type 1 diabetes mellitus au aina ya kwanza ya ugonjwa wa kisukari, na kuna aina ya pili ya ugonjwa wa kisukari. Sasa tukianza na aina ya kwanza ya ugonjwa wa kisukari, hii mara nyingi inasababishwa na kutokutengenezwa kwa homoni ambayo inaitwa insulin. Ile insulin kazi yake kubwa kwenye mwili wa binadamu inaenda kuitumia ile damu au kuambatana na ile damu ili iweze kuambatana na ile sukari ili iweze kuingia kwenye damu ili ifanye kazi ya kutengeneza nguvu au energy. Kwa hiyo isipoingia kwenye damu, maana yake ile sukari, ile glucose isipoingia, maana yake itaongezeka, itakuwa nyingi kwenye damu. Kwa inasababishwa na kutokuwepo au kuwepo kiwango kidogo cha insulin. Hiyo insulin ndio inaenda kufanya kazi katika kuitumia ile sukari. Sasa insulin ni homoni ambayo inazalishwa katika organ ambayo inaitwa pancreas au tunasema kongosho kwa Kiswahili. Kwa lile kongosho ndo linalozalisha. Kwa hiyo ikitokea ile kongosho lisipozalisha ile insulin, maana yake kule itaenda kusababisha kwenye damu kuwa na sukari nyingi, kwa sababu insulin haipo, haiwezi kutumika tena au inazalisha katika kiwango kidogo. Na mara nyingi hiyo pancreas inasababishwa na kuharibika kwa zile cells ambazo zinazalisha ile homoni ambazo zinaitwa beta cells. Kwa zile beta cells zikiharibika katika ile kongosho, maana yake kutakuwa hakuna production au hakutakuwa hakuna uzalishwaji wa hiyo insulin. Kwa hiyo ikikosekana vile, kwa hiyo sukari itaongezeka kwa wingi katika damu, na mwisho wa siku ukija kupima maabara unakuta kwamba una sukari nyingi katika damu. Hiyo ni aina ya kwanza, na mara nyingi inasababishwa na mara nyingi huu ugonjwa ni kwa watoto wadogo ambao wako katika chini ya miaka kuanzia 10 kushuka chini. Hiyo ndo mara nyingi inawatokea watoto. Lakini kuna aina ya pili tunasema type 2 diabetes mellitus. Hiyo type 2 diabetes mellitus ni ugonjwa wa kisukari, na wenyewe ni unasababishwa na ile sukari kutokutumika katika damu. Sasa kivipi? Huu uko tofauti na type 1. Type 1 ni kwamba uzalishaji wa homoni unakuwa haupo au unakuwa katika kiwango kidogo, lakini type 2 kwamba uzalishaji wa insulin unakuwepo, kwamba insulin inazalishwa na inapelekwa katika damu, lakini ikienda katika damu katika zile receptors au tunasema vipokezi vya ile insulin katika ile damu ili kuungana na ile glucose au tunasema na ile sukari kuingia katika ile seli ya damu, zile receptors Zinakuwa haziwezi kufanyika. Kwa ile utilization au matumizi ya ile insulin na ile sukari inakuwa haifanyi kazi, na mwisho wa siku kwa insulin zinakuwepo na damu na glucose inakuwepo. Kwa glucose inakuta inaongezeka inaongezeka inaongezeka, haifanyi kazi yoyote. Kuna mwisho wa siku mtu akienda maabara, akienda kupima, unakuta ana wingi wa sukari katika damu, kwamba imeshindwa kutumika. Na kuna aina nyingine katika aina ya pili hiyo hiyo ambayo tunasema type 2 ni mara nyingi inatokea kwa watu wazima, wazee, kuanzia umri wa miaka na vijana pia. Kwa kuna vijana na wazee wanaopata sana ugonjwa wa type 2 diabetes mellitus, kwamba insulin inazalishwa lakini haifanyi kazi. Na huu ni mara nyingi tunasema ni ugonjwa unakuwaga mara nyingi ni wa kurithi. Unaweza kukuta umerithi kwa baba, kwa mama, kwa bibi, kwa babu, whatever. Aina nyingine ya hiki kisukari ni inaitwa gestational diabetes mellitus. Gestational diabetes mellitus inatokea sana kwa mama wajawazito. Akishajifungua tu ugonjwa unaondoka. Kwa hiyo ni kisukari ambacho kinasababishwa na mtu ambaye ana ujauzito, ila ni mara chache sana watu wanapata hii, ila na wenyewe ni moja ya kisukari ambacho kinapatikana kwa wamama ambao wana ujauzito. Hizo ni aina kama tatu hivi za kisukari. Zipo aina nyingi za kisukari na zingine, lakini kwa leo nitazungumzia hizo aina tatu. Sasa tukiendelea katika hivyo visukari, kuna dalili zake. Kuna dalili za kisukari, na dalili kubwa ya kisukari ya kwanza mojawapo ni kusikia kiu mara kwa mara. Unakuwa unapata kiu mara kwa mara. Unakaa baada ya muda unasikia kiu, unakunywa maji, baada kidogo unakunywa maji, ujue kwamba hiyo ni dalili ya kisukari. Nyingine ni kukojoa mara kwa mara, kusikia mkojo mara kwa mara, yaani unakuwa mara kwa mara unaenda unakojoa, kwa kidogo unasikia mkojo, unaenda unakojoa. Hiyo nayo ni dalili mojawapo ya kisukari. Dalili zingine ni ukishakuwa na kisukari lazima utakuwa unapungua uzito. Ukienda kupima uzito unashangaa unapungua. Ukipima uzito unapungua, ukipima uzito unapungua. Hiyo ni dalili nyingine ya kisukari. Dalili nyingine kubwa ambayo inasababishwa na kisukari, macho au kuna mabadiliko katika uonaji wa macho yako, kwamba unakuwa hauwezi kuona vizuri, na mwisho wa siku unakuwa kipofu kabisa usipotumia dawa za kisukari. Na nyingine ni numbness au tunasema kusikia ganzi, kupata ganzi katika mikono yako, miguu yako. Hizo zote ni dalili, hiyo yote ni moja kati ya dalili ambayo inasababishwa na kisukari. Na kusikia njaa pia ni moja kati ya dalili za kisukari. Sasa ukishakuwa na kisukari sana, inaletaka complication tofauti tofauti za mwili au magonjwa tofauti tofauti mwilini. Kwa kile kisukari usipokitibu vizuri, usipo tumia dawa, ikaendelea kuwa mbaya zaidi, kuna mwisho wa siku mtu anapata kuna kitu kinaitwa foot ulcers au kidonda cha kwenye mguu. Unaweza kupata kidonda kikubwa kwenye mguu, ujue kwamba hiyo imeshakuwa ni hatari zaidi. Na ikishakuwa hatari zaidi, inapelekeaga kupata complication tofauti tofauti nyingi. Mojawapo hata maini yanashindwa kufanya kazi, au kidneys zinashindwa kufanya kazi, au tunasema figo kufeli, ini kufeli, kama hivyo macho kutokuona, uzito unapungua. Hizo zote ni complication ambazo huwaga zinasababishwa na mtu ambaye ana ugonjwa wa kisukari.
Kwa leo nitazungumzia hizo tu aina za kisukari na nitaishia hapo. Video inayokuja nitakuja kuelezea external, tunasema dalili zingine za nje ambazo zinasababisha kwa nini mtu anapata kisukari, lifestyle na vyakula na nini, vyakula gani zinazosababisha mpaka mtu anakuja kupata kisukari. Kwa leo nitaishia hapo. Nashukuruni sana, endeleeni kusubscribe katika YouTube channel yetu ili tuwe tunapeana habari na taarifa kama hizi za kila siku. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza mpaka mwisho.